Kwenye biashara zako, kwenye kazi zako na kwenye mzunguko wako wote wa kutengeneza pesa na mafanikio, nini ni falsafa ya mafanikio yako? Kwenye hii session nataka kushare na wewe falsafa yangu binafsi ya mafanikio. Alafu ninaamini kutokea kwenye hiyo nitakuchallenge na wewe uweze kutengeneza falsafa yako, kwa sababu ni muhimu sana kuweza kuwa na falsafa ya mafanikio. Mwaka 2020 kama sio 2021 nilikuwa nimededicate muda mwingi sana kwenye kusoma vitabu. Na ikatokea nimesoma vitabu viwili vinafuatana. Vyote vilikuwa vya waandishi ambao ninawaheshimu na kuwakubali sana. Na mwisho wa siku nilipokuja kukaa na kutafakari, nikagundua wanashare message moja ya mafanikio, lakini namna ambavyo wanaelezea mafanikio kwenye context tofauti. Mwingine anaelezea namna nyingine na mwingine anashare namna nyingine. Swali la msingi likabaki kwangu, nani ni mkubali, nani ni mkatae? Na ndio pale kwa mara ya kwanza nikaanza kupata idea kuhusu falsafa ya mafanikio, kwamba sio tu kwamba unataka kufanikiwa, ila lazima uwe na equation yako ambayo umeiset kwenye mambo yako kwamba utafanikiwa kwa kufanya na hivi, utafanikiwa kwa kufanya kwa namna fulani. So sasa hivi kila ninapokutana na mteja, taasisi, kampuni, mtu ambaye nataka kushirikiana naye kwenye biashara, kichwani kwangu najiuliza swali moja: ni kwa namna gani ninaweza kumsaidia huyu mtu kuwa bora zaidi ya vile ambavyo nimemkuta. Focus yangu mimi ni kuweza kuwasaidia watu kufikia kiwango cha juu cha ubora wao. Kwa hiyo kama ni taasisi, nitaangalia ni kwa namna gani kwenye hiyo engagement ambayo tunaingia kufanya kazi na wasaidia hao watu kuweza kuwa bora zaidi vile ambavyo nimewakuta. Kama ninatengeneza content kama hivi na share online, najiuliza ni kwa namna gani kupitia hiyo content inayoenda kushare naweza kuwasaidia watu kuwa bora kuliko vile ambavyo nimewakuta. Kama naandika kitabu, the same question, ni kwa namna gani naweza kuwasaidia watu kuwa bora kuliko vile ambavyo nimewakuta kwa kupitia hii kitabu. Kwa hiyo kwangu mimi si struggle na kuhusu kutengeneza pesa na mafanikio, kwa sababu ninayo equation ambayo inanilinda muda wote. Naelewa tu kwamba ninachotakiwa kukifanya ni kuhakikisha na watafuta watu wengi zaidi na wahudumia, kwa sababu mission yangu mimi ni kuwasaidia watu kuwa bora, na kadiri ambavyo ninapata fursa na nafasi za kuweza kuwasaidia watu wengi kuweza kuwa bora, ndivyo ambavyo natengeneza mafanikio yangu. So, swali la msingi kwako wewe, falsafa yako ni nini? Nini hasa unachokifanya kwenye kazi zako, kwenye biashara zako, kwenye ubunifu wako ili kuweza kupata mafanikio? Kwa sababu lazima uelewe kitu cha msingi, falsafa yako ndiyo ambayo hasa inakuguide ni kwa namna gani ufanye, ni vitu gani uchanganye, nani ushirikiane naye, nani usishirikiane naye, uuze shilingi ngapi, uuze kwa namna gani, umuuzie nani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo falsafa ya mafanikio ni kitu cha msingi sana. Kuna watu nimeshawahi kufanya tafiti mbalimbali, japokuwa sio rasmi, tafiti zile ambazo sio rasmi, nikagundua kuna baadhi ya watu wao mafanikio ni kuweza kuwa namba moja kwenye kila kitu ambacho anakifanya. Yeye anatafuta kuwa namba moja. Kwa hiyo atapambana hela yote afike pale kileleni, kwa sababu yeye anaamini akifika pale kileleni ndio anakuwa amefanikiwa. Kuna wengine mafanikio kwao ni kuweza kuuza sana. Kwa hiyo kadiri ambavyo anauza sana ndivyo ambavyo anaona amefanikiwa. Kwa mwingine mafanikio ni labda watu kumzungumzia vizuri, umaarufu unapokuwa mkubwa, jina lake limekuwa kubwa, anahesabu amefanikiwa. Mwisho wa siku lazima uelewe, kwenye maisha yetu ya kila siku tunafanya maisha based kwenye kile kitu ambacho tunakiamini, na falsafa yako ya mafanikio ndiyo hiyo hasa, imani yako kuhusu mafanikio, unafanikiwa kwa namna fulani. So kwangu mimi leo kabla sijarekodi hii session nimejiuliza hilo swali, ni kwa namna gani naweza nikawasaidia wanaonisikiliza kuweza kuwa bora kuliko vile ambavyo nimewakuta baada ya hii session. So nimeproduce hii kitu, iko hivyo very free, nafanya hivyo, nauza na naendelea. So unatakiwa kutengeneza falsafa yako ya mafanikio. Lazima uwe na equation fulani kichwani. Inaweza ikawa ni statement, inaweza likawa ni swali, inaweza ikawa imekaa kwenye namna yoyote ile ambayo wewe utaiweka, lakini mwisho wa siku Lazima uwe na falsafa yako ya mafanikio. Thank you so much kwa kuweza kunisikiliza. Tukutane kwenye session